Shalom, shalom, wana wa Mungu. Ninakusalimu katika jina la Yesu. Mungu wa mbinguni akubariki sana. Mungu wetu na Baba yetu uliye mwema na mwaminifu, ninakushukuru sana kwa neema hii ambayo unaendelea kutupa. Ninakuomba na kukusihi Bwana kwa kumelijaza podo langu maarifa na ufahamu na mafunuo mengi kwa ajili ya kanisa lako la nyakati za mwisho. Ninakuomba na kukusihi Bwana anayesikiliza popote pale alipo, akabadilishwe ufahamu wake na mtazamo wake ufanane na wewe Bwana uliyemuumba. Ninaamini Bwana una makusudi naye katika jina la Yesu, amen. Tunaendelea na fundisho letu la badili ufahamu wako. Badili ufahamu wako ili ibada yako ipate kibali mbele za Mungu. Lakini leo tunakwenda kuangazia kuhusiana na maombi. Kuhusiana na maombi, namna ambavyo shetani anatumia sana ufahamu wa watu pale wanapoingia kwenye maombi, na huku akizani ya kwamba maombi yao yanafika au yanakubalika mbele za Mungu, ili hali sio. Kwa nini? Kwa sababu ufahamu wao unakuwa umekamatwa. Kwa hiyo wanapoomba inaonekana kwao ni kelele wala sio maombi. Maandiko matakatifu yanatuambia, leteni hoja zenu zenye nguvu, asema Bwana wa majeshi. Tutakachokwenda kuangalia ni vipengele vikubwa viwili. Kipengele cha kwanza tutaangalia kipengele cha matumizi ya damu ya Yesu, na kipengele cha pili tutaangalia kuomba kama mataifa waombavyo, au kwa jina lingine kuomba kama wanafiki. Fuatana nami uendelee kujifunza zaidi yale ambayo Bwana amewekeza kwa kanisa lake. Tuanze namba moja. Namba moja, matumizi ya damu ya Yesu. Mara nyingi sana, hata we ni shahidi, ukiona mlokole anaomba ama mtu yoyote mwana wa Mungu anaomba, utashangaa sana anavyoitumia damu vibaya. Hata anapoliombea gari lake, hapa na hata anapoomba safari kusafiri, utamsikia ninanyunyiza damu ya Yesu kwenye barabara yote. Utasikia nanyunyiza damu ya Yesu kwenye nyumba yangu. Utasikia nanyunyiza damu ya Yesu kwenye kila kitu ninachokimiliki. Je, hayo ni matumizi ya damu ya Yesu? Je, damu ya Yesu inatumika kunyunyiziwa kwenye nyumba, kunyunyizia kwenye gari? Hata ya magari ya umma, utasikia mtu ananyunyizia gari la umma lilonunuliwa na mtu mmoja hivi, wakala mmoja, anaweza kawa wakala wa kuzimu. Atasema nanyunyiza gari hili, nalizamisha kwenye damu ya Yesu. Je, hayo ni matumizi ya damu ya Yesu? Kumbuka, damu ya Yesu ni ya thamani sana. Mtu yoyote anayeidhalilisha damu ya Yesu na kuikanyaga atahukumiwa, atahesabiwa kuwa na hatia. Acha tuangalie kwanza jambo hili kabla sijaendelea mbele, namna ambavyo watu wanatakiwa kuomba, namna ambavyo watakiwa kujua. Hilo ni swala la kwanza. Je, damu ya Yesu inatumika kwa staili hiyo? Sema amina kama unafuatana na mimi. Ukisoma kitabu cha Ibrania, ile ni sura yake ya 10. Ile ni sura yake ya 10 mstari wa 29. Mwaonaje haikumpasa adhabu iliyo kubwa zaidi mtu yule aliyemkanyaga mwana wa Mungu na kuihesabu damu ya agano aliyotakaswa kwayo kuwa ni kitu ovyo na kumfanyia jeuri Roho wa neema? Aliyeikanyaga damu ya agano kuwa ni kitu ovyo. Hiyo ni kuifanya damu ya Yesu ambayo ndio damu ya agano kuwa ni kitu ovyo. Sasa kazi ya damu ya Yesu nini? Zamani watu walipokuwa kitenda dhambi walikuwa wanatafuta wanyama, wanatafuta kondoo, wanatafuta ng'ombe, ndama au chochote kwa ajili ya kupeleka kwa kuhani, ili kuhani anapomchinja yule ndama au kondoo, anapomkata mtu anaweka mkono wake ili dhambi zake zifunikwe kwa kutumia hiyo damu. Sasa Yesu Kristo ni mjumbe wa Agano Jipya. Sina haja ya kuongelea sana Agano la Kale, namna dhambi zilivyokuwa zinasamehewa, namna watu walivyokuwa wanasamehewa dhambi, lakini walikuwa wanasamehewa dhambi kupitia sadaka zao walizokuwa wanazitoa. Wanapozitoa zile sadaka zinaenda zinafuta dhambi zao, sio dhambi zilikuwa zinafutwa, kipindi kile zilikuwa zinafunikwa dhambi zao. Sasa agano letu jipya ambalo ndo ninaloongea sisi, ambalo mdhamini wake ni Yesu Kristo mwenyewe. Hili ni agano ambalo Yesu Kristo alikufa mara moja. Alipokufa mara moja akamwaga damu yake. Ile damu aliyoimwaga, kazi ya kwanza ilitununua. Mtumishi, ilitununua tulikuwa wapi? Tulikuwa tumehesabiwa hatia. Tulikuwa tumehesabiwa hukumu. Unasemaje tulikuwa tumehesabiwa? Ndio. Kilichozaliwa na Adamu kilikuwa kinahesabika tu ni Adamu.
Biblia inasema kwa kosa la mtu mmoja, sina muda wa kusoma maandiko mengi, lakini nisikilize vizuri. Kwa kukosa kwake mtu mmoja, yaani Adamu, watu wote walihesabiwa dhambi na mauti ikawatawala toka Adamu mpaka Musa, ikawatawala wote. Kwa hiyo tulihesabiwa hukumu. Kwa hiyo Yesu alipokuja akamwaga damu yake, Yesu Kristo. Hiyo damu cha kwanza ilitununua. Ilitununua wapi? Maandiko yanathibitishwa wapi? Okay. Acha tukasome Matendo ya Mitume. Nisome baadhi ya maandiko hapa ili nisije nikakuacha hapa. Matendo ya Mitume sura yake ni ya 20. Badili mfahamu wako, mtazamo wako, ibada yako ipate kibali mbele za Mungu. Matendo ya Mitume sura ya 20 mstari wa 28. Jitunzeni nafsi zenu na ile kundi nalo ambalo Roho Mtakatifu ameweka ninyi kuwa waangalizi ndani yake, mpate kulilisha kanisa lake Mungu alilolinunua kwa damu yake mwenyewe. Yaani Yesu alikuja kutununua kwa damu yake mwenyewe. Ilibidi amwage damu yake ili atukomboe kule ambako tulitakiwa kufa. Akasema namwaga damu iwe ndo fidia ya wao wasife, watakaoniamini wasife, wahesabiwe haki. Kwa hiyo akabidi amwage damu kama kutununua. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana apewe sifa. Kwa hiyo tulinunuliwa. Na pia ukisoma nadhani Petro wa kwanza, kitabu cha Petro wa kwanza, Petro mtume Petro kwa watu wote. Petro wa kwanza sura ile ya kwanza, sura yake ni ya kwanza na ule mstari wake ni wa 10 na 9, wa 18 na 20. Nanyi mfahamu kwamba mlikombolewa si kwa vitu viharibikavyo, kwa fedha wala dhahabu, mpate kutoka katika mwenendo wenu usiofaa mliopokea kwa baba zenu. Mstari wa 19. Bali kwa damu ya thamani kama ya mwanakondoo asiye na ila, asiye na waa, yaani ya Kristo. Umeona? Kwa hiyo tulikombolewa au tulinunuliwa tutoke katika mienendo isiyofaa ya baba zetu. Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Sasa matumizi ya damu kwa sasa, damu ya Yesu Kristo ambayo tunasema inatakasa. Inatakasa nini? Inatakasa dhambi. Dhambi zote inafuta. Bwana Yesu asifiwe sana. Damu ya Yesu inafuta dhambi. Ndio maana tunaposema kutakasa, maana yake inafuta kila kitu. Kila kitu. Kila kitu damu ya Yesu inafuta, nikimaanisha dhambi. Maana yake mtu yote anayempokea Yesu Kristo, damu ya Yesu inafanya kazi. Anayempokea Yesu Kristo, damu ya Yesu inafanya kazi na inafuta kila kitu, inafuta dhambi zote alizozitenda atakapompa Yesu Kristo maisha. Nimekubali Yesu uwe Bwana Mwokozi wa maisha yangu, nakubali kuanzia sasa uniongoze wewe. Damu ya Yesu inafanya kazi, inafuta dhambi zote. Mtu asiyekubali, yani ataendea tu, damu ya Yesu haitafanya kazi kwake, kwa sababu hajakubali kumpa Yesu Kristo maisha ili Yesu awe mdhamini wake. Kwa hiyo damu haitafanya kazi, damu ya Yesu Kristo. Na ndio maana ukisoma kitabu cha Efeso sura yake ni ya kwanza mstari wake ni wa 7, katika yeye huyo tunaye msamaha wa dhambi zetu. Efeso sura yake ni ya kwanza na mstari wa 7, maandiko yanasema katika yeye huyo kwa damu yake tunao ukombozi wetu, masamaha ya dhambi sawa sawa na wingi wa neema yake. Ukienda mstari wa 13 anasemaje? Mstari wa 13 anasema nanyi pia katika huyo mmekwisha kulisikia neno la kweli. Mstari wa Efeso, no, Efeso 2:13, sio 1:13, 2:13. Lakini sasa katika Kristo Yesu ninyi mliokuwa mbali hapo kwanza mmekuwa karibu kwa damu yake Kristo. Tumekuwa karibu kwa damu yake Kristo. Okay, nachotaka kusema ni kwamba leo hii kuna matumizi mabaya sana ya damu. Watu wanatumia vibaya damu ya Yesu. Mwingine utasikia natumia damu ya Yesu, nawapiga maadui, nawapiga majambazi, napiga mpaka mapepo, napiga mpaka mapepo damu ya Yesu. Maanake damu ya Yesu nataka mpaka mapepo waokolewe, kwa sababu damu ya Yesu inaokoa, inakomboa, inasamehe dhambi. Maanake nataka mapepo waokolewe, si ndio? Unawapiga, unakuta mtu anaombea pepo, naliombea ili pepo, nalinywesha damu ya Yesu. Haya, kunywa damu ya Yesu, kunywa damu ya Yesu pepo, kunywa damu. Sasa unanyosha damu ya Yesu, nataka pepo ninywe damu ya Yesu. Kunywa damu ya Yesu. Ndio maana imekuwa ni maluelue na nimekuwa maombi ambayo hayana msingi, hayana msingi mbele za Bwana, hayana neno la Bwana. Kwa hiyo anapoombwa ni kama anaombwa na mtu ambaye ni wa mataifa, asiyemjua Mungu, asiyefahamu namna ya kuomba na kutumia damu ya Yesu. Damu ya Yesu haitumiki hivyo. Damu ya Yesu haitumiki hivyo. Sema amen. Kwa hiyo matumizi ya damu ya Yesu yamekuwa yanatumika vibaya mno, kwa sababu watu wengi wanauelewa, wanaomba bila uelewa, wanafikiri damu ya Yesu inatumika hivyo, na nyunyizia watoto wangu damu ya Yesu, nafanya hivi damu ya Yesu. Yaani kila kitu kimekuwa ni kelo. Kwa nini? Kwa sababu ya ufahamu. Swali la pili, je, damu ya Yesu Inatakasa kama vile watu wanavyosema, wanavyoomba? Akiwa na Baba, najitakasa kwa damu Yesu, natakasa mikono yangu kwa damu Yesu, natakasa kila kitu kwa damu Yesu, natakasa mwili wangu kwa... Je, damu Yesu natakasa hivyo? Damu Yesu natakasa hivyo? Ni kweli damu inatakasa, inatakasa dhambi, inatakasa dhambi. Bwana Yesu asifiwe sana. Inatakasa dhambi. Baada ya hapo, ukisha kuwa ndani ya Kristo, cha kwanza kabisa ambacho unatakiwa sasa kuanza kukizingatia na kukifuatilia, maandiko yanatuambia uwatakase kwa ile kweli, neno lako ndiyo kweli. Yohana 17 mstari wa 17. Kinachoanza sasa kutakasa watu ili ufahamu wao uende sawasawa na mapenzi ya Mungu ni neno la Bwana, ndo linalowatakasa sasa, linatakasa ufahamu na uelewa, alafu mtu anakuwa na ufahamu wa kutosha wa kumwendea Mungu. Kama maandiko yanasema tunao ujasiri wa kupaingia patakatifu pako kwa damu ya Yesu. Kwa nini kwa damu ya Yesu? Tumesamehewa dhambi. Kwa kupitia damu ya Yesu tumesamehewa dhambi, tunapata ujasiri wa kupaingia patakatifu pake. Tunapopaingia patakatifu pake, tuna uhakika ya kwamba kupitia neno lake tunakuwa tumetakaswa, tuna usafi, tuna usalama, tuna uhuru hata wa kumwendea Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo uwatakase kwa ile kweli, kwa sababu neno lake ndiye kweli. Ndio maana Yohana 15 anasema, Yohana 15 kuanzia mstari wa 3, Yohana 15 mstari wa 3. Sikiliza. Anasema Yohana 15 mstari wa 3. Sikiliza anachokisema. Anasema ninyi mmekwisha kuwa safi kwa sababu ya lile neno nililowaambia. Kwa hiyo kinachowasafisha watu ni neno. Ndio maana walokole wengi wamekimbia, wameliacha neno, wanakimbia najitakasa kwa damu Yesu, najiosha kwa damu Yesu. Maombi yote mzima, najiosha kwa damu Yesu, najitakasa kwa damu Yesu, naosha miguu yangu, naosha mwili wangu, naosha tumbo langu kwa damu ya Yesu. Halina neno, hasomi neno, hatafakari neno, hana Biblia, hana mistari, anasimamia takasa kwa damu Yesu. Damu Yesu inafanya hii kazi kama hiyo. Na kuuliza wewe, damu Yesu inafanya kazi kama hiyo? Ukishamwamini Yesu, anayekutakasa kutumia damu yake nini? Unajitakasa wewe, Yesu anakutakasa? Okay. Wewe unaweza kujisamee dhambi? Na kuuliza wewe, unaweza kujisamee dhambi wewe? Hakuna mwenye uwezo wa kujisamee. Unaweza kufuta dhambi yako wewe? Una uwezo na kuuliza wewe, nafuta, najitakasa dhambi zote kwa damu Yesu, natakasa dhambi zote. Una uwezo wewe wa kujitakasa kwa dhambi zako wewe? Anayekutakasa, anayekusamee ni Yesu kupitia damu yake iliyomwaga, na ile ni damu ya agano. Ukisha kiri tu, ukisimama tu kwenye njia ukamkiri Yesu, ile damu inafanya kazi automatic kwa sababu imeshawekwa, ni damu ya agano, damu ya agano jipya, damu itakayomwagika kwa ajili ya ondoleo la dhambi, kwa ajili ya ondoleo la dhambi. Ile damu imewekwa kwa ajili ya maondoleo ya dhambi. Bwana Yesu asifiwe sana. Sijui naongea na mtu. Kwa hiyo lazima ujue tunavyoitumia damu. Nyinyi mmekwisha kuwa safi katika neno nililowaambia. Kwa kinachomfanya mtu awe safi ni neno. Neno ndio linakufanya uwe safi. Haya, angalia katika kitabu cha Yohana 13. Wakati Yesu kuanzia mstari wa 2, hata wakati wa chakula cha jioni, naye Ibilisi amekwisha kumtia Yuda mwana wa Simoni Iskarioti moyo wa kumsaliti. Yesu hali akijua ya kuwa Baba amempa vyote mikononi mwake, na ya kuwa alitoka kwa Mungu naye anakwenda kwa Mungu, aliondoka chakulani, akaweka kando mavazi yake, akatwaa kitambaa, akajifunga kiunoni, kisha akatia maji katika bakuli, akaanza kuwatawaza wanafunzi miguu na kuifuta kwa kile kitambaa alichojifunga. Akamfikia Simoni Petro, huyo akamwambia, Bwana, wewe wanitawaza miguu mimi? Yesu akajibu akamwambia, nifanyalo wewe hujui sasa, lakini utalifahamu baadaye. Petro akamwambia, wewe hutanitawaza miguu kamwe. Yesu akamwambia, kama nisipokutawaza huna ushirika nami, huna shirika nami. Mstari wa 9. Simoni Petro akamwambia, Bwana, si miguu yangu tu, hata mikono yangu na kichwa changu pia. Yesu akamwambia, mstari wa 10 ndo nautaka. Yesu akamwambia, yeye aliyekwisha kuoga hana haja ila ya kutawaza miguu, bali yu safi mwili wote, nanyi mmekuwa safi, lakini si nyote, kwa maana alijua yeye atakayemsaliti. Ndio maana alisema si nyote mlio safi. Okay, kilichowasafisha ni nini? Ni neno. Ndio akawaambia ninyi mmekwisha kuwa safi, lakini si nyote. Najua ni wakina nani walio safi. Kwa anawaambia mmekwisha kuwa safi kwa sababu ya neno alilowaambia. Ndio maana akawaambia ninyi mmekwisha kuwa safi. Kwa hiyo kinachomtakasa mtu ni neno. Ndio maana Yesu akawaambia Wayahudi waliomwambia, rudi katika Yohana. Rudi katika Yohana sura ile ya 8 anzia mstari wa 31. Rudi katika Yohana sura ya 8 kuanzia mstari wa 31. Anasema basi Yesu akawaambia wale Wayahudi waliomwamini, ninyi mkikaa katika neno langu mmekuwa wanafunzi wangu kweli kweli.
Mstari wa 32, tena mtaifahamu kweli na hiyo kweli itawaweka huru. Okay, neno ndio inamfanya mtu awekwe huru. Mahali popote ambapo hauna ufahamu wa neno, ndio maana nitakurudia siku nyingine, msipokula mwili wangu na kunywa damu yangu hamna uzima wa milele ndani yenu. Kuna mwili na kuna damu. Bwana wetu Yesu Kristo. Haleluya, wana wa Mungu. Si unanielewa ninachokimaanisha? Ndio maana utaangalia walikuja wakamwambia neno hili ni gumu, ni nani awezaye kulisikia? Akasema maneno hayo niliyoambia ni roho tena ni uzima. Ule mwili wangu na kunywa damu yangu ni roho tena ni uzima. Unapokula mwili na kunywa damu, mwili ni nini? Damu ni nini? Si unanielewa? Okay, acha nisije nikakupoteza. Turudi hapa. Kwa hiyo tunapoongelea matumizi ya damu hatuongelee hivyo. Ndio maana Yesu, Biblia inasema nao wakamshinda katika Ufunuo 12, nadhani mstari wa 11 12. Ufunuo, nao wakamshinda kwa damu ya mwana kondoo na kwa neno la ushuhuda wao. Sasa watu wanatumia damu kwa silaha kama silaha, lakini damu ni silaha, lakini hawajui kwa nini wanatumia hivyo. Nao mstari wa 11, nao wakamshinda kwa damu ya mwana kondoo na kwa neno la ushuhuda wao, ambao hakupenda maisha yao hata kufa. Okay, tunaposema wakamshinda kwa damu ya mwana kondoo, maana yake kumshinda kwa damu ya mwana kondoo maana yake nini? Tunamshinda shetani kwa damu ya Yesu Kristo, kwa sababu kupitia damu ya Yesu tunasamehewa dhambi, hatuna dhambi. Kwa hiyo shetani hana kitu kwetu, hawezi akafanya chochote. Kwa hiyo tunamshinda tu kwa sababu tumesamehewa dhambi. Tunaposamehewa dhambi, shetani hana uwezo wa kutuzuru, hana nguvu yoyote, kwa sababu shetani nguvu yake ni dhambi. Pasipo na dhambi, shetani hana nguvu. Kwa damu ya mwana kondoo na kwa neno la ushuhuda. Ushuhuda kupitia yale mapito tuliyoyapitia, kwamba tulimshinda na lile, tukamshinda na lile, tukamshinda na lile. Yani tunao ushuhuda kwamba alipambana huku na kule, lakini tulishinda lile, tulishinda ile, tulishinda ile. Kwa hiyo tunao ushuhuda tukamshinda, tunao ushuhuda wa kumshinda, na kwa neno la ushuhuda wao ambao hakutaka maisha yao watakufa. Kutopenda maisha, wako tayari kwa lolote. Kwa hiyo lazima shetani agaragazwe tu. Kwa hiyo kumshinda shetani useme okay, natupa damu ya Yesu angani, natupia damu ya Yesu kwenye anga, anga la kwanza, anga la pili, na mwaga damu. We, damu ya Yesu namwaga hivyo? Acha mara moja wewe. Acha mara moja matumizi ya damu hivyo. Hii ni damu ya thamani sana, imwage mwage ovyo ovyo. Unamwaga mpaka barabarani. Nakuuliza wewe, unamwaga mpaka barabarani? Namwaga damu Yesu kwenye anga, namwaga damu Yesu kwenye makorido, makorido ya wachawi, na wanywesha wachawi damu ya Yesu. Wewe, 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 acha mambo hayo. Lisha ufahamu wako akili. Lisha akili yako ufahamu na maarifa ya mbinguni, ili ibada yako ipate kibali mbele za Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Sasa tunapoitumia damu ovyo, shetani anashangaa. Ndio maana ukuta watu wengine wanasema jamani, sasa maombi yetu yamezuiliwa angani, hebu tutumie damu Yesu kuyakomboa maombi. Maombi yanakombolewa hivyo? Maombi ya mwenye haki hayazuiliwi hata kidogo. Maombi yanaombwa katika ufahamu, hayazuiliwi hata kidogo. Shetani anazuia maombi kwa sababu anajua huelewi na hauna ufahamu. Huelewi na hauna ufahamu. Kwa hiyo lazima ujue kwamba damu ya Yesu haitumiki hivyo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana apewe sifa. Usipoelewa hayo, maana yako utakuwa ni mtu wa kuchekesha tu. Ni mtu wa kuchekesha tu katika maombi yako. Mtu ambaye unachekesha tu kila wakati. Sema amen. Jambo la pili ni kuomba kama mataifa waombavyo, au tunasema wanafiki. Kuomba kama wanafiki. Lazima ukue. Paulo anasema nalipokuwa mtoto mchanga naliwaza kama mtoto mchanga. Nilipokuwa nilibatisha mambo ya kitoto kichanga. Na wewe usiendelee kuwa mchanga katika maombi, mchanga katika mambo ya Mungu. Badilisha mambo ya kitoto kichanga. Batilisha kabisa, wewe sio mtoto mchanga tena. Kuwa utu uzima. Kwa nini utambae miaka yote? Hafu ni mlokole miaka 10, mpendwa miaka 20 au hujaamini. Kwa nini utambae miaka yote? Huu ni wakati wa kupevuka, kukua katika roho, ili Bwana aendelee kujivunia wewe ambaye Bwana alikufa kwa ajili yako, akamwaga damu yake, akakununua wewe, akakukomboa, akakuweka huru. Mathayo sura ya 6 kuanzia mstari wa 5. Tena msalipo msiwe kama wanafiki, kwa maana wao wapenda kusali hali wamesimama katika masinagogi na katika pembe za njia, ili waonekane na watu. Amini nawaambia, wamekwisha kupata thawabu yao. Msiwe kama ni wanafiki. Kwanza wanasali kwa kujionyesha. Kwanza wanasali waonekane kwamba wanasali. Wanasali waonekane na watu wanasali. Mstari unaofuata, bali wewe usalipo ingia katika chumba chako cha ndani, ukisha kufungua mlango wako usali mbele za Baba yako aliye sirini, na Baba yako anaye sirini atakujaza. Mstari wa 7, Nanyi mkiwa katika kusali, msipayuke payuke kama watu wa mataifa, maana wao huzani ya kuwa watasikiwa kwa sababu ya maneno yao kuwa mengi. Umeona maneno yao kuwa mengi. Mstari wa 8, basi msifanane na hao, maana Baba yenu anajua mnayohitaji kabla ninyi hamjaomba. Okay, mtego uko hapa. Baba yenu wa mbinguni anajua mnayohitaji kabla hamjaomba. Okay, kumbe mataifa wanaomba nini? Mataifa wanapayuka kwa mambo gani? Mataifa wanapayuka kwa mahitaji yao. Mataifa wanapayuka kwa vitu vya mwilini. Mataifa wanapayuka kwa sababu ya dongo, kula, chakula, mikate. Ndio mataifa wanapayuka. Narudia, hujanielewa. Basi msifanane na hao, maana Baba yenu anajua mnayahitaji kabla ninyi hamjaomba. Mstari wa 7. Nanyi mkiwa katika kusali msipayuke payuke kama watu wa mataifa, maana wao huzani ya kuwa watasikiwa kwa sababu ya maneno yao kuwa mengi. Maneno yao kuwa mengi yapi? Kwa sababu Baba yenu wa mbinguni anajua mnahitaji hata kabla hamjaomba. Sasa mataifa wanaomba nini? Baba nipe gari. Baba naomba nibariki nimalizie nyumba nijenge. Baba naomba mtaji milioni 50. Baba naomba mali. Baba naomba mke. Baba naomba mme. Baba naomba nisafiri niende Marekani. Baba na mimi naomba nisafiri niende Ulaya. Baba naomba na mimi nisafiri niende Dar es Salaam. Baba na yani ni wanafikiri maneno yao yanavyokuwa mengi, Mungu anawasikia. Hawa ni Gentile people, watu wa mataifa. Hayo ndo maombi ya watu wa mataifa. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa maandiko yanasema msifanane na hao, msiombe kama watu hao. Msiombe kama watu hao ambao wanapayuka payuka, wanaombaomba, wanafikiri Mungu anawasikia, lakini Mungu anajua mnahitaji hata kabla hamjaomba. Mungu wenu anajua unataka nini. Anajua unataka nini. Kwa hiyo ni kitu gani ambacho Mungu alitaka watu wakizingatie katika maombi? Mungu hakutaka watu, sio vibaya kuomba vitu, lakini kuwa uyaone. Nasema sio vibaya kuomba fedha, kuomba mali, kuomba mchumba, kuomba mke, kuomba majumba, sio vibaya, hata mimi mwenyewe nayataka. Sio vibaya kuomba fedha, hata mwenyewe nayataka, lakini haviendagi hivyo kwa wana wa Mungu, hawaviombagi hivyo. Wao wameambiwa hivi, utafuteni kwanza ufalme wa Mungu na haki yake, mengine yote mtazidishiwa. Bwana anajua mnayahitaji. Mataifa wanaomba, kwa nini na uombe hivyo kama mataifa waombavyo? So mataifa wanaomba, wanafikiri kwa kufanya hivyo watasikilizwa kwa maombi yao kuwa mengi, lakini Mungu anachotaka wewe weke mkazo kwa habari ya ufalme wa mbinguni. Mwambie Mungu, Baba ninaomba unisaidie niyatende mapenzi yako, unisaidie kwa hicho ulichonipa namna ya kukitumia, unisaidie kwa hicho ulichonipa namna ya kukuweka katika ufalme wako. Hata kama na fedha, mwambie Bwana nisaidie namna ninavyoongeza mapato na mtaji, namna gani nikutumikia. Angalau huyu anaomba kitu kwamba namna ambavyo fedha ulizonipa biashara hii endelee kuongezeka, ili niendelee kutumikia wewe, kujenga makanisa, kusapoti kazi ya Bwana, kusapoti watumishi, wachungaji walioko vijijini, wachungaji wanaopata shida huko vijijini ambako watumishi wengi wanakimbia mjini, wanakimbilia kwenye fedha, wanajua tukienda mjini tutapata fedha. Kwa hiyo unapoomba maombi kama hayo, unajua huyu mtu ana kitu, ni mwana wa Mungu. Lakini watu wa mataifa wanaomba vitu, wana wa Mungu hawaombi vitu. Biblia inasema mchao Bwana wahitaji kitu. Wanaomcha Bwana wahitaji kitu. Kondoo mwana simba utindikiwa si nani huona njaa, lakini wana wa Mungu hawahitaji kitu. Wao wanamlilia Mungu. Hata Daudi anasema neno moja nalitaka kwako, ili ndo nalolitafuta, nikae nyumbani mwa Bwana, ni utafakari uzuri wake, mradi Bwana atanistiri bandani mwake siku ya mabaya. Kwa hiyo anatafuta neno moja la kukaa hemani. Kwa hiyo anatafuta kukaa, sio kuendelea kukaa ikulu, anatafuta aende kukaa hemani mwa Bwana. Alikuwa ni mfalme huyu, lakini anatafuta aende kukaa hemani. Bwana Yesu asifiwe sana. Ninachotaka kusema ni kwamba watu wa mataifa wanaomba vitu, lakini wewe umeamuliwa usiombe vitu. Unachotakiwa kuomba, unatakiwa kuomba sio sawa na mataifa. Omba ufalme, ufalme wako uje. Omba ufalme wa Bwana utawale katika maisha yako. Ufalme wa Bwana utawale katika nyumba yako. Ufalme wa Bwana utawale kwa watoto wako. Ufalme wa Bwana uje. Mapenzi ya Bwana yatendeke katika maisha yako. Mapenzi ya Bwana yatendeke katika maisha yako. Mapenzi ya Bwana, kile ambacho umezaliwa kwayo. Yaani wewe hujazaliwa kwa bahati mbaya, hujaja duniani kwa bahati mbaya, umekuja kwa kusudi maalum. Sasa hilo kusudi omba Mungu litendeke, litimizwe. Wazungu wanasema my master plan, master yako plan, yani mpango kazi wa maisha yako utendeke kama vile ambavyo mbingu inataka. Ulitakalo lifanyike duniani kama mbinguni. Kile ambacho mbingu inataka kifanyike kwenye maisha yako kifanyike. Hicho ndo unatakiwa kuomba. Hayo ndo maombi yako. Utupe leo riziki yetu ya kila siku. Akupe neno la kila siku, neno la kutembea, neno la msimu, neno la mwaka, neno la siku. Hii ndiyo siku aliyofanya Bwana, tutaishangilia na kuifurahia. Akupe neno la siku. Omba hiyo, mkate ni neno. Omba hayo, omba hayo mapenzi hayo. Bwana najua unayataka hata kabla hujaomba. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Mimi baada ya kujua hiyo, Hilo nilijikita kuomba hayo. Ni kweli unakuta wakati mwingine una haja ya fedha. Una haja ya fedha, lakini huombi Baba fedha. Unaendelea kuomba mapenzi yake yatendeke. Shangaa mtu anakuambia, mtumishi wa Bwana, nina hela hapa naomba nikutumie. Anasema haleluya, jina la Bwana libarikiwe. Kwa nini? Mungu anawagusa. Anawagusa yeye mwenyewe, anawagusa. Mtumie huyu mtumishi wangu, mtumie anahitaji hela ya ujenzi, mtumie anahitaji milioni 5, mtumie anahitaji 500,000, mtumie anahitaji. Na wanaotuma Mungu anawabariki na anaendelea kuwainua. Kwa nini? Hatuombi kama watu wa mataifa. Tunaomba kama wana wa Mungu ambao tunajua Baba yetu anajua tunayataka hata kabla hatujamuomba. Anajua. Sema amen. Kwa hiyo unachotakiwa kujua, usiombe kama watu wa mataifa. Ndio maana Yesu akawaambia, ninyi msalipo salini hivi, akawapa mlolongo wa kusali. Baba yetu wa mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama huko mbinguni. Utupe leo riziki yetu, utusamee deni zetu kama si nasi tunavyowasamee wadeni wetu, na usitutie majaribuni, lakini utuokoe na yule mwovu, kwa kuwa ufalme ni wako na nguvu na utukufu hata milele. Amina. Angalia ninachokisema. Hii ni kama mwongozo wa namna ya kuomba, namna ya kumuomba Bwana. Sasa je, ni watu wangapi wanaomba kama mwongozo? Achana na zile dini zinazoimba. Kuna dini zinaimba Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako ufike, wanarudia tena. Baba, siongelee hizo dini. Huo ni mwongozo wa maombi, Baba yetu wa mbinguni. Okay, huu ni ushirika. Huyo ni baba yako. Ni baba yako kweli? Hakikisha huyo ni baba yako. Jina lako litukuzwe. Unalitukuza jina. Jina la Bwana linatukuzwa kupitia maisha yako, kupitia mwenendo wako linatukuzwa. Unaweza kutamka litukuzwa na likatukuzwa kweli, au unalitukanisha hilo jina, au unafanya jina hilo linadharauliwa. Mapenzi yako yatimizwe. Ni kuomba mapenzi ya Bwana yatimizwe, yatendeke katika maisha yako, katika familia, katika huduma, yatendeke. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Leo acha nikuachie hapa. Ninachokitaka ni wewe ubadilike katika mfumo wa maombi yako, namna unavyoomba kupitia jina la Yesu, na namna unavyoomba kupitia damu ya Yesu, na namna unavyoomba kupitia kama wanafiki wanavyoomba au kupitia maisha yako yote. Kwa hiyo hakikisha unaomba kulingana na neno linavyokuongoza. Usipauke pauke kama watu wa mataifa. Omba neno linasemaje? Linasema ombe nini? Usiombe kama watu wa mataifa mataifa. Omba kulingana na neno. Na Baba wa mbinguni atajitwalia utukufu kupitia maisha yako. Asante sana kwa kunisikiliza. Karibu sana katika channel hii. Kama huja subscribe, subscribe. Na pia unaweza ukashare kwa watu wengine zaidi. Lakini pia tunaendelea na ujenzi wa kanisa Kigoma. Sasa safari ni zamu ya Kigoma. Tumeshapata uwanja tayari. Tunachokihitaji sasa kutoka kwako, kama Bwana amekujalia na amekupa neema ya kuweza kushiriki ujenzi huu, shiriki. Unaweza ukachangia sadaka yako kwa njia ya namba tunazoweka. Tunahitaji tupate bati zaidi ya bati 50. Tunahitaji tupate mchanga, tunahitaji tupate tofali, tunahitaji tupate mawe, tupate sementi, vifaa vyote vya ujenzi tunavihitaji na kadhalika. Kwa hiyo kama Bwana amekugusa, usisite kuchangia, na Mungu wa mbinguni atakubariki sana. Mimi ni mtumishi wa Mungu Pastor Kaputa. Karibu sana, ubarikiwe. Shalom, shalom. Amen.